Weza kukiweka hiki hapa. Naam, mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mimi mzima.
Naam, unaizungumziaje situation ya Clatous Chota Chama? Ni watu wakisema kwamba ndio umekuwa uskani wa klabu ya Simba. Bila Chama Simba haiwezi kwenda. Bila Chama hatuwezi tukaona nafasi ya magoli. Bila Chama hatuwezi tukafunga mabao. Wewe unaliaffect vipi ama unalihakikisha vipi na unalijibia vipi kwa watu ambao wanakutazama hivi sasa?
Yaani mimi Chama namkubali kwa sababu unasema kwamba eti umtoe Chama, je, pale Simba anacheza nani?
Kuna Baba Kalsa.
Ah, mimi usimkubali hata kidogo. Yaani mimi pale Chama ndo kila kitu, nampenda Chama kwa sababu pale yani akitoka Simba Chama anacheza nani? Chama ndo kila kitu pale Simba.
Saido yupo pale.
Ah, mimi Saido mimi simkubali sana.
Anaweza kucheza nafasi hata anaocheza Clatous Chota Chama. Namba 10 anacheza, anatokea pembeni, ana sifa zote Saido ndivyo zote.
Saido anachonikera. Akifika golini kule anajidondosha, kwa nini ajidondoshe? Eh? Yaani ukishapata chance nenda kafunge golini. Wewe unataka unani ukishapata mpira tayari unaenda unadondoka pale nani karibu na goli, unatafuta ni penalty.
Ndio uwezo wake. Huo ndio uwezo wake.
Mimi sitaki magoli ya penalty. Mimi nataka cheza mpira kafunge goli kule.
Kwa hiyo kati ya Chama na Pacome nani ni bora?
Ah, mimi Chama nampenda lakini Pacome zaidi.
Pacome zaidi.
Dada ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Chama nampenda lakini Pacome zaidi.
Mungu akubariki.
Yaani huyu sio mnafiki.
Kwa sababu
Kasema ukweli.
Sio mnafiki.
Pacome anaokota nafasi.
Kasema ukweli.
Yaani mnipe tano. Wewe sio mnafiki.
Chama nampenda
Kauliza Chama Pacome na
Sio
lakini Pacome zaidi
Chama.
mnafiki, wewe sio mnafiki.
kwa sababu Pacome akipata nafasi haichezei, lazima kuweke.
Sasa je, uko vizuri?
Sasa wewe yani Pacome ndio kila kitu kwa Yanga.
Uko vizuri.
Kwa hiyo wewe una ushauri nini uongozi wa klabu ya Simba kwa hivi sasa?
Klabu ya Simba kwanza, jambo la kwanza. Yaani Simba yote, timu yote ile, kila kitu, waache wachezaji wengine.
Mpaka Mo.
Mpaka Mo hata mwenyewe ningekuwa na uwezo ningemiliki Simba.
Ndio miliki Simba.
Ningemiliki Simba, lakini sina uwezo pale, mimi nauza magimbi.
Wewe Yanga na Simba ipi klabu bora kwa hivi sasa kwa ndani ya misimu hizi miwili?
Yaani hata mtoto mdogo kumeweka hapo tukamwambia Yanga, yani Yanga ndo zaidi. Mtoto mdogo aliyozaliwa anakuambia Yanga zaidi kwa sababu Simba kuna nini pale?
Uko vizuri dada. Safi sana. Sema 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 ukweli.
Simba mna kitu, waenda kumchukua si Jobe. Je, kwa nini? Miguu mrefu kama kangaroo, wakati gani sisi?
Mechi kuna Baba Kalsa, kuna Fabrice Luamba
Yaani anaiponda Yanga lakini bado
Ah.
Ngoma, kuna Mzamiru Yassin, Ngoma.
anaiponda Simba lakini bado yuko Simba. Anaongea ukweli.
Mimi sijui si Ngoma, si Mzamiru, si yani mimi yote timua. Weka wengine.
Yaani wewe unataka Yanga iwe mpya.
Mechi ya NBC ya marudiano imekaribia. Mechi iliyopita tuna kumbukumbu mbaya, klabu ya Simba ilipoteza kwa goli 5.
NBC ya Yanga na Simba.
Tipu hii unaiona vipi mechi ya marudiano itakuwa mechi ya namna gani au yenye chachu ya namna gani? Wekundu wa Msimbazi wanataka kulipiza kisasi au mwendelezo utaendelea, watu watasalimiana kwa kunyoosha vidole?
Sisi kama Simba hatuwezi kumfunga Yanga magoli 5 kwa sababu kipindi kile alikuwa sijui Baleke, alikuwa Pili, alikuwa huyo sijui nani huyo, na tumewekwa. Je, sasa hivi iko Chama peke yake pale, sisi tunaweza kumfunga Yanga? Hatuwezi.
Mshampiga miaka za nyuma kule, mshampiga.
Hiyo miaka minyuma sio wengine hatujazaliwa babu. Tena tunataka ya sasa hivi, si kwa nini tumefunga 5?
Ndani ya miaka hivi karibuni yani.
Lakini Simba kiafrika anaongoza kuliko Yanga. Yanga yuko chini, Simba yuko juu. Yuko nafasi ya 5, Yanga yuko nafasi ya 12 kwenye renki ya CAF Afrika. Simba yuko nafasi ya 5, ambaye namba 4 Mamelodi, namba 5 Simba Sports Club.
Ah.
Unamzungumziaje Simba hasa akiwa kimataifa?
Simba bwana miona kama tu watu, yani kama sisi tunabebwa, yani tunabebwa.
Tunabebwa tu.
Tunabebwa tu, lakini pale Simba hatuna mpira, hatuna mpira kabisa. Mpira hatuna kabisa Simba, hatuna mpira. Viongozi yani wasajili wasione ubaili hela. Basi kama hela hamna basi waje mtaani tuchange.
Lakini wamemfunga bingwa wa pili Afrika Wydad Casablanca na wameweza kumuondosha kwenye mashindano hayo.
Kama Yanga.
Hiyo kufunga bwana sisi nahisi kama tulibahatisha tu. Tulibahatisha. Sasa hatuna mpira ya kumfunga yule jamaa yule. Hatuna mpira Simba.
Aliweza kufunga Ronaldo wa Bongo, somba somba kipenzi cha wana Simba, Onana.
Hiyo Onana bwana, mimi Onana sawa namkubali kwa sababu hatuna mchezaji mwingine. Lakini tungekuwa mchezaji mwingine mimi natimua kama yule Onana, mimi natimua kwa sababu na mchezaji. Mimi sitaki, unajua mimi kwenye mpira nataka mtu acheze mpira. Sio ile si manjonjo manjonjo, mimi sitaki. Cheza mpira.
La ya mechi ni bao.
Cheze mpira.
Wewe cheza mpira, sio wewe manjonjo unapiga nini?
Wako pale kina Kibu Dennis, wako pale kina Baba Kalsa, wako kina Ngoma, wako pale kwenye dimba la kati kwa ajili ya kuburudisha, kuhakikisha wanaipa matokeo Simba Sports Club, hasa katika mchezo ule wa marejeano ambao unakwenda kuchezwa Misri. Unazungumzia nini kuelekea katika mchezo huu, au unawatakia nini na unasema neno lipi hasa kwa klabu hii ya Simba Sports Club?
Simba kama Simba. Sisi hapa wamekuja kwetu. Tumewekwa goli moja. Je, kule kwao tuweze kwetu tukashinda wale? Hatuwezi tuka Tukashinda kule kwa sababu kule ni kwao. Sisi hapa kwetu tumeshinda sisi kuwafunga. Hata basi tungetoka hata 1-1.
2003 ulimtoa bingwa.
Tungetoka 1-1 hakuna. Tumewekwa nyumbani kwetu, uwanja wetu, mpira wetu, lakini bado tumewekwa.
Ila wana Simba na washauri wasikate tamaa.
Mimi sitaki.
Mechi hiyo ya kesho kutwa hiyo.
Wanasema usikate tamaa. Kuna msemo unasema never ever prejudge football. Usiutabiri mpira wa miguu. Lolote laweza kutokea kule Cairo. Wewe mbona unakata tamaa mapema sana?
Usikate tamaa.
Nakata tamaa kwa sababu nini? Yaani pale Simba hakuna mchezaji wa kusema kama mimi sisi kule tunaenda tunawafunga wale, hamna mchezaji naniliu mpira, sisi hatuna mpira, hatuna wachezaji. Sasa yaani sana pale tunamtegemea nani?
Sasa ikitokea ameshinda kule,
Chama na Kibu na Saido, basi ndio lobakia.
Mkishinda utasema Simba bora.
ikitokea ameshinda,
Simba hii ya Afrika haiwezekani.
Yaani mimi hata kama tukishinda, lakini bado Simba mimi sina imani nayo.
Huna imani nayo.
Sababu kule tunaweza kushinda na huku je, ligi yetu ya huku. Kumbuka tuna mechi na Yanga.
Vipi Saido, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein kuhusu kuongezwa mikataba?
Mimi huyo Shomari sijui na Kamsika Kapombe sijui na Shabalala. Mimi kidogo niache.
Sasa bila Shabani nani, bila Shabalala na Shomari.
Kwenye mbavu ya kushoto nani anacheza?
Yaani mimi pale kidogo Shabalala, lakini huyo Kapombe naomba tu abaki nyumbani kidogo.
Show me the way Baba Esther yule.
Baba Esther kidogo umri ushamtupa.
Mua ule mua.
Kidogo tu.
Umri umeshamtupa.
Ushamtupa kidogo, kwa tuache.
Kwa hiyo kwa kifupi Simba ni mbovu yote sasa.
Yaani yote mbovu.
habari ndio hiyo.
Sababu mimi pale, yani wewe ukisema kwa sasa hivi Simba na Yanga.
Yule mzee amekuja hapa, ameongea, hajaongea unafiki.
Yanga ni bora zaidi.
Yanga bora.
Kwenye magolikipa, kwenye swala la magolikipa kuna Ayubu Lakred pale akiwa ndo anaaminiwa zaidi kwenye milingoti mitatu kwa siku za hivi karibuni, akiaminiwa zaidi kudaka katika mechi kubwa, mechi hizi za NBC Premier League.
Yaani
Unamzungumziaje Ayubu Lakred au unatamani angeanza golikipa yupi wakati huo Aishi Manula akiwa yuko na majeraha ya muda mrefu yatakayomweka nje takriban miezi 12, Aishi Manula atakaa nje. Unamzungumziaje Ayubu Lakred au Ali Salim au Hussein Abel? Golikipa gani ambaye akikaa golini hiyo siku unasema mafarao wa Misri hawawezi kutikisa nyavu?
Moja kwa moja tu unamchagua tu Ayubu.
Ayubu.
Ayubu ni bora zaidi. Ayubu huwezi kumfananisha na Manula. Ayubu ni bora zaidi. Yaani atakaa mwanzo mpaka mwisho.
Leo mnamkataa Manula, mlikuwa mnasema Tanzania wani.
Yule Manula ameshaumia. Kama ameshaumia na kula Misri mtu anaweza kapiga shuti kubwa sana tena akauachia mpira.
Ameshaumia.
Sisi hatutaki.
Nyie hamtaki. Limefika na nikushukuru sana kwa kuwa na Msimbazi TV katika ladha ya matangazo ya moja kwa moja.
Nawaambia nini uongozi wa Simba?
Neno lako moja kuelekea kwa klabu ya Simba.
Wanatibwa Simba bwana. Mimi naipenda Simba.
Unawashauri nini au unasema nini
toa ushauri.
viongozi?
Mimi viongozi na washauri kusema hivi, yani kwanza wasio ubaili kwanza kumpa mchezaji kwenda kusajili. Wasio ubaili kabisa sijui hela, sijui nini, sijui nini hela. Hela ni mtu gani? Mtu kwa mchezaji mzuri. Mweke hapa.
Kwa mnamkumbuka Haspop ambaye kwa sasa ni marehemu.
Mimi namkumbuka mara 100, sio mara 100, mara 8,000 huko. Baba kidogo atuache.
Babla waache.
Yeye mwanamke kwanza.
Mimi nikushukuru sana na hii ni Msimbazi TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Langu jina ni Isa Osman, nilikuwa nikikuletea simulizi ambazo zikiendelea hapa Tabata. Asante.